Ni matumaini yangu umzima wa afya, mpenzi mtazamaji wa Thinkers TV. Nikaribishe hapa tuweze kufahamu yale ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea dunia. Kwa wale wapenzi wa movie, najua kuna waigizaji wengi maarufu kutoka Hollywood ambao tumekuwa tukiwaona kupitia movie hizo, lakini hatujui wanapotokea, na kuna wengine wanatoka hapa hapa Afrika. Sasa nimeamua kusogezea hawa waigizaji sita maarufu kutoka hapa barani Afrika ambao wako huko Hollywood. Waigizaji hawa maarufu walizaliwa na kukulia hapa barani Afrika, lakini walihamia Hollywood kutimiza ndoto zao. Ninayekuletea simulizi hii ni mimi Chris Kiondo. Wa kwanza anafahamika kama Liya Kebede. Huyu anatokea nchini Ethiopia. Liya Kebede ni mwanamitindo aliyezaliwa nchini Ethiopia. Huyu ni wakili na pia ni mhudumu wa afya, lakini pia ni mbunifu wa mavazi na mwigizaji. Ameonekana kwenye jarida la Vogue mara tatu. Kebede amehudumu kama balozi wa WHO katika huduma ya mama na mtoto mchanga tangu mwaka 2005. Alizaliwa na kukulia huko Addis Ababa na ni binti pekee katika familia yake. Kama utakuwa umeshawahi kukutana na movie hizi kama vile Lord of War ambayo ilitoka mwaka 2005, mwanadada huyu alikuwepo akiigiza kama Faith. Mwaka 2006 alionekana pia katika movie iliyofahamika kama The Good Shepherd akitumia jina la Miriam. Na mwaka 2009 alionekana pia katika movie iliyofahamika kama Desert Flower akitumia jina la Waris Dirie. Lakini mwaka 2011 alionekana katika movie inayofahamika kama Black Gold akitumia jina la Aicha. Lakini mwingine anafahamika kama Edi Gathegi. Huyu anatokea hapa nchi jirani tu ya Kenya. Edi Gathegi ni mwigizaji kutoka Amerika aliyezaliwa Kenya. Alionekana kama mhusika wa mara kwa mara akitumia jina la Dr. Jeffrey Cole kwenye series. Pia alionekana katika movie iliyofahamika kama Gone Baby Gone ya mwaka 2007 akitumia jina la Cheese. Jina la Lauren alitumia katika filamu za Twilight na mwendelezo wake wa Twilight Saga. Alitumia jina la Darwin katika X-Men First Class. Alizaliwa tarehe 10 Machi mwaka 1979 na umri wake mpaka sasa hivi ni miaka 41. Na alizaliwa huko Nairobi nchini Kenya. Namba tatu anafahamika kama Djimon Hounsou. Huyu alizaliwa huko Benin. John Gaston Hounsou ni mwigizaji na mwanamitindo aliyezaliwa nchini Benin. Alizaliwa Aprili 24 mwaka 1964. Umri wake ni miaka 56. Alizaliwa huko Cotonou, Benin. Hounsou alianza kazi yake ya kuonekana kwenye video za muziki. Alifanya filamu yake ya kwanza iliyofahamika kwa jina la Without You I'm Nothing ya mwaka 1990. Alicheza kama ex-boyfriend na kupata kutambulika sana katika filamu ya Steven Spielberg. Namba 5 ni Lupita Nyong'o. Huyu amezaliwa huko Kenya. Lupita Amondi Nyong'o ni mwigizaji wa Kenya na Mexico. Huyu ni binti na wa mwanasiasa wa Kenya Peter Anyang' Nyong'o. Na hizi ni baadhi ya movie alizowahi kuigiza Lupita Nyong'o. Mwaka 2013 alionekana kwenye movie iliyofahamika kama 12 Years a Slave akitumia jina la Patsy. Na mwaka 2014 alionekana kwenye movie iliyofahamika kama Non-Stop akitumia jina la Gwen Reynolds. Mwaka 2015 alionekana kwenye movie ya Star Wars The Force Awakens akitumia jina la Maz Kanata. Na mwaka 2016 alitumia au aliingiza sauti kwenye movie iliyofahamika kama The Jungle Book akitumika au akitumia jina la mwakilishi ambaye anafahamika kama Raksha. Mwaka 2016 huo huo alionekana katika movie iliyofahamika kama Queen of Katwe akitumia jina la Naku Harriet. Na mwaka 2017 alionekana tena katika movie ya Star Wars The Last Jedi akitumia jina lile lile la Maz Kanata. Na mwaka 2018 alionekana katika movie ya Black Panther akitumia jina la Nakia. Na mwaka 2019 alionekana katika movie iliyofahamika kama Little Monster. Namba 6 anafahamika kama Idris Elba. Huyu amezaliwa huko Sierra Leone. Idris Akuna Elba Obe ni mwigizaji wa Uingereza, alizaliwa Septemba 6 mwaka 1972. Umri wake ni miaka 48. Ana uraia wa Uingereza pamoja na Sierra Leone. Idris Elba yeye ni mwandishi, ni mtayarishaji, ni mwimbaji na mtunzi wa nyimbo.
Na pia ni DJ anajulikana kama DJ Big Driis au Big Driis is the London. Alipata umaarufu kupitia movie aliyoigiza kama Stranger Bell, filamu ya maisha ya Nelson Mandela iliyofahamika kama Long Walk to Freedom. Hawa ni baadhi ya waigizaji maarufu kutoka hapa barani Afrika ambao wamekuwa wakifanya vizuri kupitia tasnia hii ya movie huko Hollywood. Na wapo wengi ambao wamekuwa wakifanya vizuri, lakini nimeamua kusogezea hawa sita tu kuweza kukuonyesha kwamba Afrika tumebarikiwa na kuna vipaji ambavyo ni vingi zaidi. Mimi ni Chris Kiondo na hii ni Thinkers TV.